Leo tutaenda kuzungumzia jinsi ya kumhudumia kuku aliyeathirika na infectious coryza, yaani mafua makali. Jambo moja la kuzingatia, inatakiwa ufahamu ugonjwa huu ni ugonjwa gani na dalili zake ni dalili zipi. Stay tuned. Na nimeamua kuandaa tutorial hii au clip hii ili iweze kuwasaidia watu kuweza kuona practically, kwa sababu kuna moja ya video ambayo nilitengeneza inayozungumzia magonjwa matatu ambayo huwachanganya wafugaji na kusababisha kuyalinganisha na kuyafananisha. Na kosa ambalo wafugaji mara nyingi sana wamekuwa wakilifanya, wakilinganisha na kufananisha haya magonjwa, unaweza kujikuta unatibu ugonjwa mwingine wakati kuku wako wanaumwa ugonjwa mwingine. Mimi nafikiri kwa mtu mzima ambaye anaufahamu anaweza kujua shida itakayotokea. Kwa maana kwamba kama kuku ana dalili ya ugonjwa mwingine anaweza kapona, au kama hana maana yake atakufa, kwa sababu utakuwa umetumia tiba isiyo sahihi kutibu ugonjwa ambao sio sahihi. Kwa hiyo naendelea kusisitiza ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unatakiwa utumie nguvu nyingi sana ili kuweza kuuondoa, kwa sababu ukiuacha na ukifanya uzembe utakuletea shida na hasara nyingi sana katika ufugaji wako. Na nimeamua kuandaa video hii ya namna ya kushughulikia tatizo hili kwa sababu bado kuna wafugaji wanaendelea kuchanganya. Nikaona nikiwawekea wafugaji wakaona na wakalinganisha na shida inayowapata itawasaidia, kwa maana kwamba wataweza kujua, kwa sababu mara nyingi sana nimeweza kuona kuna watu wamekuwa wakichanganya sana pamoja na ndui. Yaani mtu anashindwa kutofautisha ugonjwa wa ndui pamoja na ugonjwa wa infectious coryza. Kwa hiyo mara nyingi sana hata kwa baadhi ya wateja ambao nimekuwa nikiwauzia kuku, anaenda anafuga, baadaye shida ikitokea ananiambia kwamba kuku wangu wanaumwa ndui. Namwambia alo, hebu jaribu kuwapiga picha alafu nitumie hizo picha niweze kuziona. Yeye anasema ndui, lakini nikiangalia ninaona kumbe sio ndui, ni shida ya infectious coryza. Kwa hiyo ugonjwa huu umekuwa ukiwatesa wafugaji wengi sana na wakishindwa kutambua shida ni nini na wakichanganya na ugonjwa wa ndui. Ugonjwa wa ndui haufanani hivi na hakuna ishara au dalili yoyote ile ambayo inafanana na ugonjwa wa ndui. Kwa hiyo huu ugonjwa sio ugonjwa wa ndui, ni ugonjwa wa infectious coryza na umekuwa ukiwasumbua wafugaji wengi sana, kwa sababu nimeweza kupokea kesi nyingi sana kwa hivi karibuni kutoka maeneo mengi sana ya Tanzania yetu. Na shida hii mara nyingi nimeiweza kuiona kuanzia mwezi wa 7, maeneo mengi sana ya Tanzania kumekuwa kuna shida nyingi sana za ugonjwa huu, na nimeweza kuili experience kupitia magrupu ya ufugaji ya WhatsApp na magrupu ya ufugaji ya Facebook. Kwa hiyo tunapoongelea shida ya infectious coryza ni shida ambayo imewakumba watu wengi, na nimeamua kuelezea hivi watu waweze kuona ili waweze kujifunza. Kwa hiyo kama kuna rafiki, ndugu au mfugaji mwenzako, hebu share naye video hii ili iweze kumsaidia, kwa maana kwamba hata kama ugonjwa haujafika kwake, lakini siku akija akakutana na shida hii, kwake iweze kuwa rahisi kuweza kutambua ni shida gani, na kwake iweze pia kuwa rahisi kuweza kuishughulikia kwa haraka sana, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Ugonjwa wa infectious coryza, yaani ugonjwa wa mafua makali. Ugonjwa huu ni ugonjwa unafahamika kama infectious coryza, kama nilivyosema, ni ugonjwa wa kuambukiza na unashambulia zaidi mfumo wa juu wa upumuaji wa kuku na baadhi ya ndege kama kanga na ndege wengine. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria wanaojulikana kitaalamu kama Avibacterium paragallinarum, na ugonjwa huu wa mafua kuku unaweza kuwapata kuku wa umri wote. Mara nyingi huwaathiri kuku wenye umri wa mwezi mmoja mpaka miezi 3 au 4 hivi. Na kwa uzoefu wangu nimeona mara nyingi sana hawa ndo kuku ambao wamekuwa wakiathiriwa sana. Sana sana hawa kuku wa mwezi mmoja mpaka miezi 3. Mwezi mmoja mpaka miezi 3. Na mara nyingi wamekuwa wakiathiriwa sana kwa sababu kinga yao bado inakuwa iko chini. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata ugonjwa huu na huwa unawashambulia sana, na mara nyingi sana huwashambulia na kuwapelekea kupata vifo kwa wingi sana. Kwa hiyo kama unafuga kuku wa umri huu, ukigundua kama kuna ugonjwa kama huu umeingia, ni vyema sana na ni busara sana kuweza kutumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuondoa ugonjwa huu bandani, kwa sababu ukiuacha ukatapakaa ni ugonjwa ambao ni mgumu sana kuondoa katika banda na ni ugonjwa ambao unasumbua sana. Kwa hiyo kama unahisi kuna changamoto hiyo imeingia kwa kuku wako, embu tumia nguvu nyingi kuweza kuondoa, na nguvu hii utaitumia kwa kutumia dawa na kuweza kuwatenga wale kuku ambao wana ugonjwa huu au wameshapata maambukizo na wana dalili ambazo zinazoonekana. Licha ya kupata maambukizo na dalili zinazoonekana, hebu pia kundi lingine lote lililobaki jaribu kutumia dawa ambayo itaweza kuwaondoa hao vimelea kama disinfectant ambazo mara nyingi zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kupuliza katika eneo husika. Kama sio kupuliza au pamoja na kupuliza, hebu jaribu pia kutumia nguvu nyingi sana katika kutumia dawa ambazo zitakazoweza kuondoa ugonjwa huu. Na mara nyingi sana dawa ambazo zimekuwa zikitibu vizuri ni dawa zenye tylosin, kwa maana kwamba kuna dawa nyingi sana zenye tylosin. Ni dawa ambayo ndio imekuwa ni nzuri katika kutibu changamoto hii. Kwa mfano kama Tylodox na tylosin, kumekuwa kuna Tylofarm pia inatibu vizuri tu, pamoja na dawa nyingine nyingi tu. Lengo ni kukusaidia wewe mfugaji ili uweze kujua ni namna gani na njia rahisi na ya haraka ya kuweza kuondoa tatizo la ugonjwa huu, kwa sababu ukiliacha likaendelea litasababisha changamoto nyingi sana. Nafikiri umenielewa. Dalili zake ninaweza kuzielezea. Huwa unajitokeza kwa maana kwamba kuku huwa anavimba kwa kiasi kikubwa maeneo ya macho, na mara nyingi sana kumekuwepo kuna uwepo wa majimaji kwenye nyama zinazozunguka maeneo ya macho inayopelekea kufumba jicho moja au yote. Mara nyingine pia huwa kuna kutoa makamasi mazito yanayochanganyikana na usaha puani na mdomoni. Pia vifuniko vya macho hushikana na ndani ya macho kunakuwa kuna kitu kama mafuta yaliyoganda chenye rangi nyeupe ambapo kisipotolewa huathiri kuku na kumfanya awe kipofu. Dalili nyingine ni pamoja na kukohoa, kupumua kwa shida kunakosababisha watoe sauti ya mkwaruzo, yaani wanakuwa kama wanakoroma hivi, kunakuwa kama kuna kifirimbi fulani hivi, baadhi ya kuku wanakuwa wanatoa kisauti hicho. Pia kuku huweza kutoa machozi, na wakati mwingine kuku akipata ugonjwa huu hupunguza hamu ya kula. Na kama kuna tokea ugonjwa huu kwa kuku watagaji huwa kunapunguza uzalishaji, na wakati mwingine kuku akipata ugonjwa huu hudhoofika na hatimaye kufa. Sasa nimeona ni bora zaidi niweze kukushirikisha ni namna gani unapopata changamoto ya ugonjwa huu na unaweza kuiondoa, kwa maana kwamba unawezaje kumhudumia kuku ambaye umemwona na dalili hizi na ameshaathirika, ni hatua zipi ambazo unaweza kuzifanya ili zikaweza kumsaidia huyu kuku kama huduma ya kwanza ili kuweza kumsaidia. Mambo ya msingi ya kuzingatia unapokutana na changamoto kama hii. Kwanza, hakikisha unawatenga kuku ambao wameonyesha dalili hizo, na ukiweza puliza dawa ya disinfectant maeneo yote ya banda ili uweze kupunguza kasi ya kuambukizwa kwa kuku wengine. Ukimaliza hapo, Watenge wale kuku ambao wameshaonyesha dalili hizo na uweze kuwapa dawa. Wale kuku ambao wamebaki na wenyewe pia ni sharti na wenyewe pia uweze kuwapa dawa. Dawa ambayo unatakiwa uitumie ni dawa ya mafua ambayo inatibu infectious coryza. Nimeshaelezea hapo awali. Jambo jingine ambalo ndugu mpenzi mtazamaji au mfugaji unatakiwa kulifanya, tafuta maji ya uvuguvugu, weka chumvi, kisha tafuta kitambaa laini, chukua hao kuku walioathirika, na mara nyingi huwa wanakuwa macho yao yamevimba. Haya macho yaliyovimba ndani yake kunakuwa kuna kidude kama mafuta hivi, nafikiri unaviona vinavyotolewa. Kwa hiyo chukua mikono yako ukiminye kwa pembeni ya jicho ili kiweze kutoka, kama vile mtu ambaye anatumbua kipele au mtu ambaye anatumbua kichunusi. Kwa hiyo kitatoka, na kikitoka kiweke pembeni, alafu chukua maji ya chumvi ya uvuguvugu ambayo umeyaweka pembeni, weza kumsafisha vizuri kabisa huyo kuku. Ukimaliza kumsafisha, chukua dawa yenye asili ya penicillin. Mara nyingi sisi huwa tunatumia dawa zile za ng'ombe. Kwa hiyo unachukua unachovya kidole chako ndani yake hiyo dawa, kisha unampaka kwenye hilo eneo, kwa sababu mara nyingi hii ni dawa kama za vidonda hivi. Kwa hiyo mara nyingi ukimpaka hivyo inamsaidia kuweza kurecover haraka. Ukimaliza, chukua vitu vyote vilivyotumika kwa ajili ya zoezi hilo, vioshe kwa kutumia dawa kama disinfectant ili uweze kuua vimelea na kuepusha kuendelea kusambaza magonjwa kwa kuku wengine. Mkimaliza nyote ambao mmefanya shughuli hiyo, muhakikishe mnanawa vizuri kwa mikono na sabuni, muweze kuondoa vimelea katika mikono yenu na kuepusha kusababisha usambazaji wa magonjwa hayo kwa kuku wengine. Jambo la kusisitiza, rudia kufanya zoezi hilo kwa kuku wote wanaoonyesha dalili hizo na uwatenge ili wasiendelee kusambaza kwa kuku wengine. Jambo la kusisitiza, hakikisha unamtolea vidude vyote vilivyoko ndani ya jicho lake, kwa sababu ukiacha hata kimoja kitakachopelekea huyo kuku atakuwa kipofu. Kwa hiyo jitahidi kumwepusha na upofu kwa kumuondolea hayo matakataka yote yaliyopo ya ugonjwa yaliyopo ndani ya jicho lake. Na ukiweza fanya mapema zaidi kabla ugonjwa haujaendelea ukamwathiri huyo kuku zaidi, kwa sababu ukiendelea kumwathiri zaidi, wakati mwingine jicho huwa linaanza kuathirika, kwa sababu linakuwa halioni, linakuwa kama vile mtoto wa jicho. Kwa hiyo hakikisha unajitahidi sana kulifanya hilo mapema pindi ambapo utakapogundua kuna shida hiyo, ili uweze kuwasaidia hao kuku waweze kurecover mapema na waweze kupona mapema, na ili kutokuendelea kusambaza magonjwa zaidi kwa kuku wengine. Bila shaka umeona na umeweza kushuhudia mwenyewe jinsi inavyofanyika. Kama kuna maoni, ushauri au mapendekezo wa namna yote ambayo unahisi hatujakuelezea vizuri, hebu tuandikie hapo chini, nasi pia tutakujibu kwa comment kuhusiana na lolote ambalo umeweza kutuuliza. Pia kwa yule ambaye hajasubscribe, tafadhali hebu bonyeza button hapo chini ya subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video pindi ambapo tutakapokuwa tumeziweka. Kumbuka Kuku Village tupo karibu yako.